Mtu ukimuuliza una ujumbe gani kwa watu, kwa wajasiriamali, huwa tunaongea, lakini brother, sio rahisi to be honest.
Mic zimejaa hivi.
Sijaribu kujimwambafai, lakini it is not for the weak.
Kwa hiyo ujumbe wa kwanza kamate kwamba hivi haitakuwa rahisi.
Haitokuwa rahisi, yani haijawahi kuwa rahisi. Ingekuwa rahisi kila mtu angefanya. Haitakiwi kufanywa na kila mtu brother.
Lakini sasa kama haitakuwa rahisi bado unataka afanye.
Ngoja nikupe mfano mmoja. Umeshawahi kuwa chini alafu kuna mzigo unapewa kutokea juu.
Au aquit sasa.
Tuchukulie mtu yuko kwenye gari anashusha mzigo, sawa? Akiwa anakupa nguo kichwani, unajitayarisha ninapokea nguo, sijui unaelewa vizuri. Lakini akiwa anakushushia gunia, kuna namna unajitayarisha bila ya kuambiwa. Yaani macho yako yanapoona yanapeleka message kwenye ubongo kwamba oya mwana.
Ndio. Yeah, sawa. Yeah. Navyokurushia hichi kidude, unavyojiandaa mentally tofauti na unavyokurushia jiwe.
Ehe. Kwa hiyo kwa startup unapomwambia mtu kwamba sio rahisi, yani akiingia awe anajua uzuri. Ukiingia umejiandaa, alafu vitu vikiwa rahisi umepata hasara gani? Lakini usipojiandaa afu ukakuta vitu ni vigumu, unaumia.
Umebeba tu maneno ya motivation speaker.
Mtu kakwambia nimeanza na yai moja leo na kuku 1000. Umeelewa? Kwa hiyo sio rahisi.
Yeah.